Yes, kwa mara nyingine tena Muhidin Ibrahim presenter dunia nzima ndani ya Line Plus TV. Kama bado hujasubscribe, unaweza kufanya hivyo ili kuendelea kuwa mwanafamilia na kuendelea kupata haya yote ambayo yanakuwa yanaendelea kupitia Line Plus TV. Bwana, leo niko na mtoto Badi kupita Marioo, wengi ambao wamemzoea hivyo. Marioo amekuwa na show, alikuwa na show lakini usiku wa kuamkia leo bwana, Marioo alikuwa anaumwa sana. Kiasi kwamba design kama alichelewa sana hivi kupanda stejini mpaka watu wakawa wanauliza kweli mtoto Badi atakuja ama tena ndo yale yale. Ila Mungu mwema sana, mtoto Badi aliweza kupata nafuu na kuweza kupanda stejini na kuweza kuperform, kitu ambacho yeye mwenyewe pia ameweza kuappreciate kwa mashabiki ambao wanamsupport kwa sababu ya moyo ambao wameuonesha na kuweza kumsupport mpaka hatua ya mwisho, mpaka anakwenda kufanya performance na tukio kuweza kukamilika. Lakini pia haikuwa kinyonge, watu design kama walijitokeza kwa wingi sana, hicho pia ameweza kukiappreciate. Ukiangalia hata post ambayo alipost baada ya show hiyo inaonyesha ni kwa namna gani ana appreciate sana support kutoka kwa mashabiki zake. Lakini tu kuishia kutoa shukrani zake kwa mashabiki zake, lakini pia ametoa shukrani kwa mama mkwe na ubavu wake, namaanisha Paula Kajala pamoja na Kajala ambao wenyewe pia waliweza kuwepo kwenye show, na mama mkwe pia alikiamsha kinoma noma, lakini pia waliweza kuimba pamoja na Bebe Bebe, maanisha Paula bwana, mtoto mbadi huyo ana balaa huyo. Lakini sasa kama ujui basi ngoja nikujuze kwamba Marioo bwana alianza kuumwa siku mbili kabla ya show, lakini alisema kwamba anaweza akapona kabla ya hapo, na ndio maana hata show haikuweza kuahirishwa. Lakini mpaka kufikia siku ya show Marioo bado akawa bado amelazwa. Baadaye sana ndo aliweza kuruhusiwa, na ndio maana hata hiyo nimesema performance yake ilichelewa sana kufanyika kwa sababu bado alikuwa hayuko sawa kiafya. So appreciate ziende kwa watu wote ambao wameweza kufanikisha hilo. Mimi Muhidin Ibrahim presenter dunia nzima. Ya kwangu mimi ni kukujuza tu yale ambayo yanaendelea mjini. Mimi namaliza hivi bwana, nazima ngoma napita hivi.